Wakubwa, inawezekana huu ndio ukawa mwisho wa iPhone kutamba, yaani zama zake zikawa zimefika ukingoni, yaani tamati kabisa, kulingana na challenge na pingamizi ambazo kampuni ambayo inatengeneza iPhone imekuwa inakutana nazo kila siku. Kwa mfano sasa, nchi ya China imepiga marufuku kabisa watumishi wa serikali kuu kutumia vifaa vya iPhone, na sio iPhone tu, na vifaa vingine ambavyo vinatengenezwa na kampuni ya Apple.
China has banned officials at central government agencies from using iPhones for work. They also won't be allowed to bring them into the office. That's according to a Wednesday report by the Wall Street Journal.
Kwa mfano kama MacBook na vitu vingine. In short, serikali ya nchi ya China inapinga kabisa tegemezi la kiteknolojia. Hivyo sio vifaa vya iPhone tu, imepinga vile vifaa ambavyo vinatengenezwa tofauti na nchi ya China.
Foreign devices banned too. Obviously, Samsung, those are made in Korea. The Chinese government probably wants to use their homemade devices, Xiaomi, Huawei.
Vingine hawajavizungumzia sana, inawezekana labda wamezungumzia sana iPhone, MacBook na vitu vingine, kwa mfano kama iPad, kulingana kwamba ndo vitu ambavyo vinatumika sana na serikali kuu inawezekana, lakini pia na watu wengine tofauti na makampuni mengine. Kwa hiyo China kulingana na kupambana na hayo mambo wamepiga kabisa marufuku hicho kitu, ingawaje hakuna taarifa rasmi kabisa, kwa sababu hii hapa ni kitu ambayo imeripotiwa na jarida la Wall Street, lakini walivyotafutwa msemaji wa kampuni ya iPhone hakuongelea chochote, lakini pia hata serikali haikuongelea chochote. Tusubiri taarifa ambayo ni rasmi, lakini tokea hiyo taarifa imetoka, mauzo ya kampuni ya iPhone yamepungua zaidi ya bilioni 2. Imagine ni one week tu ametoa hivyo. Kwa hiyo tutarajie hata iPhone 15 ikiendelea kutamba, tutarajie mauzo yake yatapungua sana. Sasa swali ni je, kwako mwanakitaa, unalionaje hili hapa? Na je, ni kweli iPhone itakuwa imefika tamati? Lakini pia je, iPhone ndio itakuwa mwisho? Kwa sababu nchi ya China ina watu wengi sana, na kama ina watu wengi sana, tutarajie mauzo ya iPhone kushuka sana. Niwekee comment hapo chini uniambie wewe unalionaje hili, iko sawa au haiko sawa? China wamefanya vizuri au hawajafanya vizuri? Je, vipi hali ya kampuni ya iPhone itakuwaje? Twende kwenye comment hapo mwanakitaa, mimi nitajibu. Ulikuwa na mimi mjukuu wa Masoko kutokea Chimbo la Uponyaji. Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni lile lile kukumbusha mwanakitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Don't forget share with a friend and follow for more tips. Ciao.